Tulianza na kuku wanne, kuku wanne na jogoo mmoja, lakini the way unavyoona ni wengi, sio wale tu wanne. Sasa hivi wako zaidi kama ya 50 na kitu kuku. Kama hapo unavyowaona kuku kama 15 hivi wanataga kwa siku. Sasa kuku 15 wanataga kwa siku, ina maana kwa wiki tunaweza tukawa na mayai mengi. Baada ya wiki 3 yanatotolewa, alafu tunahifadhi vifaranga. Hawana gharama kubwa kuwafuga. Kwanza ni wa asili, ni wazuri kwa afya. Pili, wao tu ni kuwaachia, wanajitafutia chakula wenyewe. Chakula ulichokiona pale nilivyokuwa nachanganya, kwanza niseme labda kile chakula ni sio cha hawa kuku wakubwa, ni cha vifaranga vidogo, kwa sababu natotolesha pia vifaranga. Kwa hiyo kile chakula ni special kwa vifaranga. Ukiwa mfugaji lazima upende mifugo yako, na mimi huwa ninavyo jali mahindi wakati mwingine nawarushia rushia nini, yani kile ambacho najaribu kubunibuni chakula ambacho wanapendelea pendelea. Kwa mfano wakati mwingine wanapozagaa nje na najaribu kuwatazama kwamba wanapendelea nini. Nikiona labda ni majani design gani, hayo majani nayachukua na nawaletea kwenye banda. Nikiona labda ni wao, kuna kwa mfano kipindi hiki cha mvua kuna design ya minyoo fulani iko ardhini. Hii minyoo pia ni mizuri sana. Wakati mwingine nachimba na ipata ile minyoo na watupia, wanafanya nini? Wanakula. Kwa mfano kama mimi ni mwanafunzi na pia unavyoona ni kuku wa kama, kwa maana nyingine yani natakiwa ni balance muda, si ndio? Hii inawezekana tu kubalance muda kwa sababu nikiamka ile saa ngapi, kama saa 12, saa 11 nakamilisha mambo yangu ya bandani, nawapa kama chakula wale wadogo, hawa wakubwa hawa. Ile saa 12 nikijiandaa kwenda shuleni, nikienda shule na wafungulia tu wanazagaa. Jioni wanaingia kama kawaida. Labda tuseme kwa wale vifaranga ndio nawapa chakula ile asubuhi na jioni. Kwa upande wa kanga ndio maana nikaona ni jaribu. Kila kitu ni kujaribu. Lakini kanga niliona wana faida pia wakiwa wakubwa. Kwa mfano kama kanga mmoja anauzwa kwa shilingi 40,000 za Kitanzania au 35,000. Hasa nikapiga maximum kwamba nikiwa na kanga wengi na nitapata pia pesa, kwa sababu ninachotafuta ni pesa, sio kingine. Ni kweli kwamba kanga wana faida kubwa kuliko kuku, lakini ndio nimejaribu. Hata mimi nilikuwa sijui kwamba kanga wana faida kubwa kuliko nini kuku, lakini nilivyoanza kwa kuku, pia kuku nimeona haya mazingira mazuri kwa kuku. Pia nimejaribu kwa kanga, ndio maana nasema kwa matarajio yangu ya mbeleni na mpango pia wa kuwa na kanga wengi sana. Wawili nilishakula. Kwa hiyo unaona pia kuna kafaida ka kufuga. Nishakula. Alafu ni watamu, ni watamu. Na pia hao kanga nimewapenda kwa sababu kama vile ni urembo. Nikiwa nawatazama hivi pia nakumbuka tu uumbaji wa Mungu, yani navutiwa. Lakini kuna changamoto yake vikiwa vidogo kuvipatia joto nini, kuvihifadhi ili of course kanga hawana magonjwa. Lakini vikiwa vidogo kuna changamoto yake ya kuvikuza. Kwa tathmini yangu mimi nilivyoona kwamba kwa sababu kuku wamezidi kuwa wengi nini, na banda la kwanza ambalo ndio hilo hapo naloliona halitoshi. Tumejenga banda kubwa ambalo kuna vyumba baadhi na sehemu fulani ya vifaranga nini ambayo kuku wataingia hapo. Kuna changamoto. Kwa mfano sasa tusemee kwa vicheche, hawa mamwewe ni nadra sana, kwa sababu huwa nawafungulia hawa wakubwa kubwa, lakini vicheche wakati mwingine vinanisumbua kwa sababu kuna wakati fulani vinakuja vinaingia kwenye banda. Vikiingia kwenye banda unashangaa vile vifaranga vidogo vidogo Ambavyo bado havijaweza kujihimili vyenyewe, vinashambuliwa. Kuna changamoto ya mambwa, kuna mambwa mengine sijui yanaitwa mambwa koko, yanazagazaga ovyo. Kwa hiyo wakati mwingine yanakamata kuku, naumia sana. Mpaka wakati mwingine nimejaribu kutegatega ya madawa nini, lakini unayategea lakini hayafi. Na washauri vijana kwamba wasitegemee kwamba jambo kubwa linakuja tu kwa kile kitu ambacho labda walijiandaa kwa kitu kikubwa. Waanzie kidogo, hatimaye kitakuwa nini? Kikubwa. Wasitegemee kwamba huu ufugaji wa kuku labda ni wa watu wa hali ya chini au watu nini, unalipa, una faida kubwa sana. Hapa naweza nikawa na shida ya hela. Nikishika tu kuku mmoja 15,000 napata, kuliko yule ambaye anakaa wapi nyumbani hana cha kufanya. Sasa wewe unaona wengine mimi nawashangaa vijana wanasema maisha magumu. Maisha magumu na wakati wamekaa nyumbani. Wamekaa tu vijiweni wanapiga story. Wanasema maisha magumu. Jaribu ile nia ambayo ulio nayo, hebu ijaribu kuifanyia kazi. Ukijaribu kuifanyia kazi, mbona mambo yataenda vizuri.